Leo ni zoezi ambalo limekuwa na picha nzuri, na jambo lililokuwa kubwa ni kuhakikisha kwamba mikopo hii inafika mpaka kule chini kabisa vijijini, ambako wapo wakina mama na vijana wanaotafuta namna ya kujikwamua wao wenyewe kiuchumi na kuwa na mchango katika taifa letu. Na ndio maana tukatoa maelekezo ya kwamba watendaji wetu wa serikali wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji hapa wilayani kwetu Mkuranga wahakikishe kwamba wanafanya kila mbinu ili kusudi waweze kuwafikishia taarifa wananchi ya namna gani wafanye ili kusudi waweze kupata hiyo mikopo. Kwa tatizo kubwa bado lipo kwenye uelewa. Watu wengi kule vijijini wanaweza siwe na uelewa, hasa wakina mama, na kwa hivyo wanakosa mara nyingine wanakosa hii fursa kwa sababu tu ya kukosa uelewa. Ya vikundi ambavyo vimekuwa vikipata hii mikopo, mimi nimeridhika kwa asilimia zaidi ya 90, kwa sababu kila ukivikuta, ukiviona kokote utakapokwenda, unaona ambavyo kwanza wenyewe wamechangamka, lakini uchangamfu ule unatokana na uwezo wao wa uzalishaji mali na namna ambavyo maisha yao yamekuwa yakiboresheka hatua kwa hatua.
24-25 Halmashauri imepanga kutoa mkopo bilioni 1,181.9 kwa ajili ya kutoa mikopo. Na katika kipindi cha robo ya pili awamu ya kwanza halmashauri ilitoa jumla milioni 94.9 kwa vikundi vinne. Kikundi hicho kimojawapo ni cha Kwikwi kutoka Kisiju kilikopeshwa milioni 8. Kikundi cha pili kilikuwa ni cha vijana kinaitwa Usafirishaji Misasa cha Lukanga kilikopeshwa milioni 14.8. Kikundi cha tatu kilikuwa kinaitwa kikundi cha Manambaya 1 kimekopeshwa milioni 60, na vile vile tulimkopesha mtu mmoja mwenye ulemavu anaishi Panzuo alikopeshwa milioni 12.1. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliendelea kutoa mkopo katika kipindi cha pili awamu ya pili. Halmashauri pia imeshatoa mkopo kwa vikundi 23 yenye jumla ya milioni 443 milioni laki 425,000, na mikopo hiyo tayari imeshaingia katika akaunti za vikundi husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha robo ya tatu, kipindi ambacho tupo sasa, halmashauri imeshapokea maombi ya vikundi 86 na uchambuzi pamoja na uhakiki wa maombi hayo unaendelea, na vikundi hivyo vyote 86 vimeomba jumla ya bilioni 2.2, na baada ya uchambuzi huo kukamilika, vikundi hivyo vitatembelewa ili halmashauri ijiridhishe kabla ya kutoa mikopo ambayo inatarajiwa kutolewa mwezi Aprili 2025.
Juma Ramadhani Sule kutokea Umoja ni Nguvu Kisiju Pwani. Mimi ni miongoni mwa watu wanufaika wa mkopo wa asilimia 10 ambao unatolewa katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Sisi tuliomba milioni 26, lakini katika mchujo tukaingiziwa milioni 12 na laki 4 na pointi hivi kidogo. Kiukweli ilivyokuja mikopo itatunyanyua sana, kwa sababu kuna sekta nyingi kidogo tulikuwa tunafeli kisa pesa, lakini tulivyopata hizi leo naamini tutaenda vizuri. Kwa mfano katika ufugaji, sisi tunafuga mbuzi, kwa hiyo mabanda yalikuwa machache, lakini pia wale mbuzi walikuwa wadogo. So tumepata hizi, tutaongeza mbuzi, lakini tutaongeza mabanda, lakini pia sisi tunaishi pwani, baharini. Kwa hiyo kule sisi tunavua, zana za uvuvi zilikuwa chache, lakini tutaongeza zana za uvuvi, kwa mfano kuongezea nyavu, baadhi ya vyombo vyetu tutavikarabati, hivyo.
Naitwa Asha Adam Kiondo, nimetoka ni mkazi wa Kisiju Pwani, nipo katika kikundi Umoja ni Nguvu, Kutengana ni Udhaifu. Najishughulisha na biashara, saluni, vipodozi na kila kitu, na vile vile na ufugaji katika kikundi chetu.
Nashukuru sana serikali imetupa sapoti kubwa, japo ni mwanzo mgumu, lakini kwa uwezo wa Mungu serikali tunatoa shukrani nyingi sana. Tulikuwa tumefumba macho, lakini mpaka dakika sasa hivi macho yetu yako wazi, tunajua maana ya mkopo, na ukipata hela mkopo urejeshe kwa wakati. Hela mkopo haina masiara, ni nzuri ukishika mkononi, lakini katika kuitumia na matumizi yake inatakiwa unavyoipata ile pesa uingie kwenye bajeti zako zile zile ulizokuwa unazikusudia, sio upate hela mkopo tena uipeleke katika senta nyingine, inakuwa ni vitu haviwezekani. Elimu ya mkopo ni bora zaidi. Elimu ya mkopo ni bora zaidi kwa sababu unapotumia elimu ya mkopo, kuna wengine wanaweza wakachukua mkopo alafu asijue wanautumiaje. Mwingine anapokuwa anaichukua mkopo anajua labda ni hela, imagine labda ya kitu cha kufanya tofauti. Kumbe unapopata ile elimu unajua ile pesa unapoichukua utaitumiaje ili uendeshe biashara na mizunguko yenu ya kikundi.